So hi guys, welcome back again to the Original East Media, na kama kawaida kwa majina mimi ni Kawe, and if it's your first time to be here, tafadhali mpenzi mbunge na kuomba ama na kusii usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. So guys, kama kawaida venye mnajua mimi huchukua stories zenye zime happen over the week and I talk about them. And I kind of missed this and I feel like it's been a while since nifanye hivyo. Anyway, so guys, I want to talk about Mama Dangote, Shilole and Diamond. Of course, we all know Mama Dangote came out and wrote a big test baada ya Shilole kumpeleka mwanamke ambaye she claimed ametoka Paris na ni fan wa Diamond and she wanted to make a picture with Diamond. And so Shilole bila kuuliza mtu yoyote akambeba huyo mwanamke akampeleka sehemu ambayo Diamond and his crew walikuwa wanafanya press conference. And hiki kitendo hakikumfurahisha Mama Dangote. And Mama Dangote had some few words to tell Shilole, and it wasn't that, yani hayakuwa maneno mazuri hivyo, lakini yalimfikia Shilole kama Mama Dangote alivyokuwa anataka. And this is what Mama Dangote had to say to Shilole. Kama mzazi, hakuna anayefurahia kuona mwanaye analetewa mwanamke ovyo ovyo bila kuzingatia staa ya mtu kama mtu au imani zetu, ukizingatia huyo mtu kashatangaza hadi pesa ili apige picha na mwanangu. Ila kwa kuwa tunajua nia yake ni ovu, hatukumpa nafasi hiyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, kioo cha jamii, akaweka kwa brackets, yenye nidhamu tofauti na alivyo au ulivyomchukulia. Official Shilole. Usirudie tena, na sio maisha kuchukuliana poa watu wakiwa kazini. Hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyo au aina hiyo ya shabiki. Sijapenda Official Shilole ulichokifanya. Hash zingatia faili. So means Mama Dangote wasn't that happy that Shilole took this lady where Diamond was. And Mama Dangote had to disclose that the lady even offered money for anybody who can take her near Diamond eti apige picha kama shabiki wa Diamond.
Ma hebu sema alifanyaje?
Yule dada.
Nikafukuza mimi nataka mchezo. Majuzi. Kwani yuko wapi? Sio kwa mjini miaka yote. Sasa kama katoka Ufaransa ndio nini tumshobokee? Wewe hebu fikiria. Mtu unatoka huko unakuja kupiga naye picha au unamfuata mtu kwenye press. Hiyo ni nidhamu kweli?
Na waliuliza hata hiyo wakati kwamba hamna shughuli.
Mm? Hamna shughuli. Kwa sababu gani? Mtu pale sehemu si ya kwenda. Pale wamekwenda wao kufanya mambo yao. Wamemaliza, sasa yeye anamleta mtu pale wa nini? Shabiki yeye Shilole hana mashabiki.
Tumpelekee naye mashabiki.
Tumpelekee mashabiki na yeye. Mashabiki zake anaomona sisi hatumpelekei au watu hawampelekei mtu shabiki. Shabiki ni kwenye show, sio shabiki kwenye pale. Pale hapafai kumpelekea mtu. Na kwa nini sasa?
But anyway, surprisingly Mama Dangote amejua kwamba Diamond ni kioo cha jamii. I wonder since when did they realize that Diamond ni kioo cha jamii? So has Diamond really been living accordingly kama kioo cha jamii? Amekuwa kweli ni mtu ambaye anaweza funza vijana, yani mtu ambaye vijana wanaweza mkopi bila wazazi kusema na usifanye hiki. Yani I don't know if you guys understand what I mean. Like Diamond tabia zake, apart from hard work and success, The other things he does, would you want your son to do exactly what Diamond does? Like sleeping with so many ladies and not respecting ladies, because Diamond doesn't respect any woman anyway, if you ask me. So I'm kind of surprised that Mama Dangote amerealize kwamba Diamond ni kioo cha jamii. So has Diamond been living accordingly kama kioo cha jamii? I don't know. And I'm not so sure. Kioo cha jamii anaweza kuwa ana anyway, wacha niache. Wacha niache hiyo, let me leave it there. So my question is, Diamond kweli amekuwa ana behave like kioo cha jamii? Na kama kweli Mama Dangote anajua Diamond ni kioo cha jamii, mbona hawakumstiri Baba Abdul? Yaani Mzee Abdul, mbona hawakumstiri? Mbona walete hizo vituko zote kwenye social media kama vioo vya jamii? Yeye mwenyewe kwanza pia. Anyway. So, but anyway, Shilole alipoulizwa mara ya kwanza alisema huyu mwanamke alikuja akamuomba ampeleke kwa Diamond, na yeye akiangalia Diamond yupo single. So akafikiria maybe wanaweza connection. Alafu the same Shilole, wakati Mama Dangote alitoa huu ujumbe, the same Shilole akarudi akasema yeye hakuwa na nia mbaya wala hakukusudia chochote, na kwanza Diamond si mtoto mdogo, yani ni mtu mzima, so haezi akampelekea mwanamke. Hapo anajicontradict, eh? Manake kule amesema kwamba akiangalia Diamond yuko single, so she thought maybe she can bring the lady na maybe Diamond wanaweza fanya magnation. Aya, alafu kwingine venye kiliumana akaanza kusema Diamond ni mtu mzima, aweza akamletea mwanamke.
Kama nilikuwa na nia mbaya, nataka labda kumkuadia mwanae Nasibu, mimi ningempeleka pale ni public ya watu. Mimi nyumbani kwa Nasibu napafahamu na tunaongea mara nyingi sana. Kama lengo langu lilikuwa ni baya, ningempeleka nyumbani kwa Nasibu, lakini kwa sababu ni dada alisema anahitaji picha tu, sikuona ubaya, ndio maana nikampeleka pale mbele ya watu. Na vile vile nilikuwa wanajua kwamba nilikuwa anaenda kupiga picha yule dada, sio kwamba mimi nilikurupuka. Kwa hivyo mama yeye kama alivyosema, mama ni mama, mzazi wetu, tunamheshimu. Mimi ni familia ya Nasibu, tunaheshimiana way back. Mama kama kuna mahali ameona nimekosea, angenipigia simu, mwanangu Shishi, kuna 1 2 3 4 5, hii haiko vizuri. Done, tungemaliza tu, hakukuwa hata na shida. Sijui umeelewa? Yeah. Na mimi siwezi, yani naanzaje kwanza, yani Nasibu ni mtu mzima na amezaa na wanawake tofauti tofauti. Naweza kumpelekea mimi mwanamke eti huyu hapa mbele ya watu? Siwezi. Mimi ni mtu na heshima zangu. Kama vile ambavyo watu wengine wanawaleta watu kwangu kupiga nami picha. Ninaamini kwamba mimi ni kioo cha jamii. Mtu akiniona atapata relief. Iko hivyo. Kwa hiyo mimi sikuona tatizo lolote. Namthamini Nasibu, nampenda kama mdogo wangu. Siwezi kumpelekea mtu mbaya. Kwa hiyo labda ni fikra tu ambazo zimeingia za tofauti na mimi nilivyokuwa nafikiria. Lakini all in all nilikuwa nataka kuwa na dada awe na furaha, amemuona mtu wake ambaye alitamani kumuona. Kama ambayo mengine yanazungumziwa hapa, sijui kuna kitu gani, sijui yule dada alikuwa ameshaenda kuwaomba, sijui kaonekana na shida. Mimi sijajua.
Na Shilole alifanya kwa utu uzima sana, like she didn't want to say anything negative about Mama Dangote. She talked a very responsible na very respectful about the whole situation. So hakusema anything negative about her, about Mama Dangote kabisa kabisa kabisa. Alikataa, akasema yeye ni kama mama yake. So which I find Na akasema pia Mama Dangote, she had the option to call her and clear up things instead of going to write it on social media. But si mnajua tu, lakini wewe Shilole na wewe pia uachane na kimbelembele kama mkojo wa asubuhi. So, but mnajua Mama Dangote ama this family likes bringing, although let me say Mama Dangote like anapenda kuleta vitu kwa social media sana. So Shilole akasema kwamba Mama Dangote angempigia simu waka clear up, which is true. Angempigia simu akamwambia mimi sijapenda venye umefanya, is not nice, na mambo wangeyamaliza huko huko bila kuyaleta kwenye mtandao. But it happened the way it happened anyway. Entertainment poor. So, drama haikuishia hapo, so lazima wamfuate Mama Dangote ndo kila kitu kikuwe interesting. So akamfuata Mama Dangote and Mama Dangote akadisclose kwanza huyo msichana ashawahi kuwa hata hapo dukani anataka wampeleke kwa Diamond, wamlete mahali Diamond yupo, lakini hajawahi, akamfukuza. Mama Dangote akasema just because she comes from Europe doesn't mean wamshobokee. Na pia Uncle Shamte had to say something because I mean about his stepson, like alisema ukiangalia Diamond hapo, Diamond hakufurahikia kwa hicho kitendo cha Shilole kumpeleka huyo mwanamke. It was like alifanya with respect but he wasn't happy. Of course we know why Diamond wasn't happy, manake hiyo sio type ya Diamond. Diamond ana type yake. Ingekuwa hapo ni light skin, hata Mama Dangote angeongea. Yaani ni kama it's like these people hate themselves anyway. Trust me, kama ingekuwa huyo ni mix ya hapo light skin, hata Mama Dangote angeongea. Angesema njoo upige picha. I know it. Msiniulize najuaje. I know.
Ni kwa maana.
Place ile umeona ya usingo pale au ya mahusiano. Kuja kwetu yule kishaita dola 5,000, kishaita dola 10,000. Imagine Romeo kaka yake Nasibu na akashindwa kumchukua yule dada kumpeleka kwa Nasibu apige picha. Mimi hapa nimeshindwa. Wamekuja juzi hapa, mama yake akashindwa kumchukua kumpeleka. Anataka nini? Sio msanii, ni fan. Fan wa aina gani? Fan anafuata watu majumbani vile. Fan akae hotelini vile muda wote kumuinda mtu. Ushaelewa? Tumia busara. Watu wanavaa gloves zinafanana na ngozi huko. Hizo zikawa zina sumu. Chochote kile kinaweza kutokea. Umeelewa? Yeye labda hamjui. Sisi tunamjua before ya kufika pale, yeye kufika naye pale. Si umeelewa? Kwa hiyo amekosea kwa lugha nyepesi. Amekosea, tena amekosea big time. Hapaswi kufanya vile next time kwa sababu yule ni mtu ambaye kwanza ana security, kamheshimu, lakini uso wake ulionyesha kwamba hataki kile kitu. Uso ulionyesha kwamba hataki kile kitu. Kaheshimu ile dada fulani. Sasa ile dada fulani, kuna siku mtu alikuja kutia kidole cha macho kwa sababu ya dada fulani. Haiko hivyo. Nasibu sio kumsogezea mtu vile. Yaani vile kirahisi rahisi tunamsogezea. Huyu anakutafuta, no no, wanamtafuta wako wengi. Sisi tukitoa magari tu getini tunakutana na watu wanamtafuta. Tuje kuwabeba kuwapeleka.
Shilole anaongea na Nasibu, kwa nini asingemtafuta? Bwana, kuna shabiki yako na hivi na hivi. Wewe uvizie pale kwenye makamera unampeleka. Anaenda kufanya nini?
Shilole sio kumvizia Nasibu.
Anaenda kufanya nini?
Mtu ambaye mpaka nyumbani unaingia unamvizia.
So Uncle Shamte aliongezea kwa kusema kwa nini huyo dada amefikia hotelini all that time anamwinda Diamond. Na pia akaongezea kwa kusema watu wengine wanaweza kuwa wamevaa gloves na kumbe wameweka sumu kwenye hizo gloves. So means they don't trust the lady, eti she's just a fan wa Diamond. Yes, that's how it looks like. So mpenzi mbunge, usisahau kusubscribe, kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi. Na pia usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare. Mimi na sign out, tukutaneni wakati mwingine. Kwaherini.